Tangu Juni mwaka 1965 na Disemba 1966, Kambona aliingiza katika akaunti yake jijini Dar es Salaam shilingi 896,800. Na Kambona pia alikuwa anamiliki majumba mengi ikiwemo nyumba ya Magomeni, Kunduchi Beach, Msasani Beach, Morogoro na Songea. Mwisho wa kunukuu. Ilipofika mwaka 1968, Kambona naye akawa anajibu mashambulizi kupitia vyombo vya habari. Akawa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Mwalimu. Na hapa alikuwa nchini Nigeria.
I feel a bit unhappy with the development of the present in Tanzania because I have my concern that the events are leading towards the establishment of dictatorship in my country.
Januari 12 mwaka 1966, kwenye sherehe za mapinduzi Zanzibar, Nyerere alisema kuwa Kambona ni mwizi na mhuni kisiasa. Kisha nyimbo nyingi za kumkejeli Kambona zilitungwa majeshini na mashuleni, lakini zilizokuwa maarufu ni mbili. Moja ilisema hivi: Alimselema alija, akija Kambona chinja, chinjilia mbali. Na nyingine ilisema hivi: Kambona kaolewa wapi? Kwa wazungu. Kisa nini? Tamaa ya mali. Nyimbo hizo zikawa maarufu sana Tanzania nzima. Mwaka 1969, mwaka uliodaiwa kutekelezwa mapinduzi yaliyoratibiwa na Kambona, ikaja kamata kamata. Wanasiasa walikamatwa akiwemo Bibi Titi Mohamed aliyekuwa muasisi na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa TANU ambaye alijiuzuru nafasi za uongozi baada ya Azimio la Arusha. Mashtaka yalikuwa ni kwamba washtakiwa saba wakishirikiana na Kambona kati ya Machi 1968 na Oktoba 1969 walitaka kumuua Rais Nyerere na kuipindua serikali. Washtakiwa hao saba ni Bibi Titi Mohamed, Michael Kamaliza, Gray Mataka, John na Elia Chipaka, Captain A Milinga na Chacha. Kesi ilianza kurindima Jumatatu ya tarehe 6 Juni mwaka 1970 na washtakiwa wote walitiwa hatiani kasoro A Milinga na Kambona ambaye hakuwepo. Wengine walifungwa miaka 10 na wengine walifungwa maisha, na Bibi Titi alikuja akapata msamaha mwaka 1972. Mwanzoni mwa mwaka 1982, Padre Methodius Kilaini alipata ajali mbaya ya gari na akapasuka kichwa. Februari 26 akapanda ndege ya shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania, iliyokuwa inatoka Mwanza kwenda Dar es Salaam. Lengo lake akifika Dar atafute ndege ya kwenda Roma nchini Italia kutibiwa. Padre huyu hakujua kuwa ndani ya ndege hiyo yenye abiria 99 kuna vijana watano waliokuwa na nia ya kuiteka ndege hiyo.
Watekaji ni Waswahili, akina Musa Memba na rafiki zake walikuwa watano. Wengine ilikuwa nao nimeketi nao hivi hivi. Waliamka tu hivi kimchezo, wanaingia kwa pilot. Kumbe kule wanakwenda na bastola. Kumbe haikuwa hata bastola, ilikuwa ni kinyago tu.
Ndege hiyo tu ilivyopaa, vijana hao wakaelekea chumba cha marubani na kuwaamuru waielekeze ndege Nairobi. Watu hao ni Musa Memba, Yasin Memba, Muhammad Ali Abdalla, Abdalla Ali Abdalla na Muhammad Ahmed, ambao wote walidaiwa kuwa ni ndugu. Walipofika Nairobi, watekaji wakaamrisha mamlaka ya Kenya iwajazie ndege mafuta, la sivyo wataua watu. Basi walivyojaziwa wakawashusha abiria watano kama ishara ya amani. Ndege ikapaa kwenda Jeddah, Saudi Arabia. Saudi Arabia wakapewa tena mafuta, ndege ikapaa kwenda Ugiriki. Watekaji hawakuwa na silaha halisi, waliingia ndani ya ndege na silaha feki, ila walienda kuzichukua silaha halisi ndani ya chumba cha marubani, ambazo ilikuwa ni kawaida kwamba abiria walikuwa wanazikabidhi kwa rubani kabla ya safari. Katika safari hiyo, rubani mmoja akapigwa risasi kwa bahati mbaya. Baada ya kutua Ugiriki, abiria wawili wakashushwa. Ndege ikaelekea Uingereza na wakaruhusiwa kutua kiwanja cha Stansted. Walipotua tu, watekaji wakaomba kuongea na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, balozi wa Tanzania nchini Uingereza na mwanasiasa OSCAR KAMBONA.
We have a request. Would like the following person to meet the aircraft on arrival. Is the Tanzanian High Commissioner in London, And the British Foreign Minister and Mr. OSCAR KAMBONA.